Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo nimeweza kupata nafasi nzuri ya kuongea na Mama Ariana. Alikuwa akiitwa Amber Lulu lakini sasa hivi ni mama. Hongera.
Asante.
Unaendeleaje?
We good.
Kwanza naomba uniambie kwanza experience ya umama ikoje? Maana umama ni kitu kingine.
Umama ni kitu kingine, pia ni dunia nyingine. Sogea kidogo. Umama ni kitu kingine, pia ni dunia nyingine. So nimekuwa mpya kila kitu naweza nikasema. Yaani nimekuwa mpya kila kitu. Nimekuwa ni mwenye furaha mara yani sijui naweza kukwambiaje. Kama wewe ni mama, I think mtu kama yeye ni mama ananielewa ninachokiongea. Yaani ni furaha ambayo haielezeki.
Unajua watoto, ukiwa na mtoto bwana, kuna vitu vingi vinabadilika, ratiba zinabadilika, kulala kunabadilika. Kwa wewe kwako kukoje? Vitu gani vimebadilika?
Mimi nilikuwa mtu sana wa vitu mambo mengi. Almost vitu vingi vimebadilika, lakini mimi ni yule yule. Vitu vilivyobadilika ni vichache, lakini mimi ni yule yule, vibe lile lile.
Ulikuwa na mambo mengi hapa.
Mambo mengi tu. Nikisema mambo mengi watu wananielewa. Mimi najua mimi sihitaji kusema eti mimi niko na 1 2 3. Ila nikisema mambo mengi wananielewa.
Wanakujua ulikuwaje.
Wananijua. Yaani habari yangu wanayo. Kwa hiyo wanaelewa.
Lakini sasa Amber Lulu, kwa mastaa wengi wamekuwa na tabia inapofika muda fulani wana kwanza hawanyonyeshi wengine, hawawapi kile ambacho wanachostahili watoto. Lakini na sio mastaa tu, unakuta mwanamke anakuwa na tabia tofauti tofauti, anakuwa na vitu vingi vya, na wengine anaweza akathamini vitu vyake vya zaidi kuliko mtoto. Vipi kwa upande wako, na ukizingatia watu wakuona Amber Lulu wanakuchukulia tofauti?
Mimi kiukweli mwanangu atanyonya mpaka pale mimi nitaposema basi. Kwa sababu lazima apate, so ule uambaluni nimletea hadi mwanangu, ule ni mtoto. Anahitaji malezi mazuri, anahitaji afya bora, anahitaji uangalizi sana, na hivyo vyote vinaanza kwa mama. Nadhani mimi siko hivyo. Mimi mwanangu atanyonya mpaka pale panapostahili, I think. Yes.
Na
Mwanangu kwanza, vitu vyote vitafuata baadaye, sababu hakuna kitu ambacho mimi sijakifanya.
we ni msanii na unajulikana kazi yako ni mambo ya mziki, na hivyo mtoto hapo unawezaje kupanga ratiba zako? Na kuna mambo mengi, ulikuwa na marafiki, ulikuwa na makundi wa kutoka hapa na pale, hivyo unaweza kuzifanyaje ili uweze kuendelea kukaa na mtoto wako vizuri?
Nadhani ni kupunguza vitu ambavyo sio vya muhimu. Ndio maana nikasema mtoto wangu kwanza. Vitu ambavyo sio vya muhimu. Kuna marafiki sio muhimu. Sijui kuna vitu vingine sijui nini sio vya muhimu.
Ma BFF.
Nadhani sio muhimu. Ina maana kama wewe utakuwa karibu na mimi, ina maana wewe una umuhimu sana. Ili kukaa na watu wasiokuwa na msaada, una roll na watu kisa chawa. Mimi hata mimi nataka chawa wangu pia naye awe na msaada pia. Yaani kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Kuna sometimes tulikuwa tunafanya vitu mtu anakuchukulia huyu hivi mbona angejua hivi hivi na hivi. Kwa sasa hivi naona kumbe mtu fulani alikuwa sawa. Kumbe maisha ndio yanako hivi. Kumbe maisha sio kupop kila siku na nini. Sasa hivi mtu akwambia hapa nikununulia NS. Unamwaza kwanza yeye yuko nyumbani. Unaona NS ya nini? Mwanangu nipe hiyo hela. Sasa zamani NS nunua hata 10. Mimi I'm okay. Nani anaangalia? Mimi najiangalia mimi nitashinda kujiangalia. Lakini mimi ni mama, lazima nianze kutengeneza sasa maisha ya yule ambaye mtu mwingine, sio mimi tena, yule mwingine. Kwa vitu vingi lazima vichange.
Sasa hivi kumekuwa na tabia mastaa wanapost watoto kwenye mitandao, akiamka, akilala, akifanya nini, na kuna vitu vingine kwa upande mwingine vimeleta athari. Vipi kwa mtoto wako huyu Ariana?
Nadhani mwanangu mimi tu ana nyota yake. Mwanangu mimi ni star. Yaani kaonekana na hela, ni brand ambassador. Kwa hiyo nitamposti tu nitavyoweza. Akikuwa huko mbeleni ndo atasema kwamba sitaki. Kama atapenda ataendelea. Sababu kazaliwa mama yake star. Kazaliwa kwenye kipindi ambacho ni tunasema cha kidigitali. Nakubali akatae. Ni mtoto wa star, kazaliwa na mtu ambaye ni maarufu. Kwa hiyo atakuwepo tu. Yes.
Vipi kuhusu sasa ule mchangamano wa maanake mara nyingi naona unamposti baba yake akifanya hivi na hivi hivyo. Hebu weka sahihi kuhusiana na baba.
Yaani
Mara nyingi ulikuwa, yani kulikuwa kuna maneno alikuwa anatoka ambao pia soma za mbona Amber Lulu anamficha baba, lakini mwisho ukaamua kukisanua. Lakini hapa leo sijamuona baba.
nadhani mambo ya baba hapa hayana nani sana. Hayana nafasi sana, tuongelee hichi ambacho kipo sasa hivi. Yes.
Mtoto kwanza asubiri babake asubiri.
Subiri kwanza. Hebu ngoja tudei na mtoto kwanza, acha na masuala ya baba yake.
Lakini huu mkataba unachukua muda gani?
Ushaambiwa ni mwaka na kuendelea. Kwa unaweza kata miaka 10.
Unaweza kuwa hata 20. The way sisi tuna makubaliano. Na hizo ni personal issues.
Na kitu kingine ambacho sababu najua umeshaingia kwenye mama, lakini kuna wasichana wengine wako nyuma, kuna wasanii, kuna wanamuziki ambao wanachukia. Unawaambia nini katika hili swala ambalo wewe umetoka kabisa, ambalo ulikuwa una mtoto na sasa hivi ni mama?
Kitu cha, yaani chagua mtu ambaye anaweza kuwa baba sahihi kwa mwanao. Na upate mtoto kwa muda ambao unajijua kabisa na uhitaji wa kupata mtoto, sababu mtoto sio kitu cha mchezo. Huwa una uhitaji kwamba sasa hivi mimi nahitaji kuitwa mama. Na pia chagua mtu perfect wa kuzaa naye, sio awe na pesa au awe mtu fulani. Chagua baba perfect ambaye unajua huyu hata kwa hali yoyote nitakuwa naye muda wowote. Chagua mtu ambaye yeye atakuwa front kwa mtoto wake, mtu perfect.
Yaani maana sijifiche fiche.
No, yani sio kujificha. Yani unavyojua mtu wa kuzaa naye, chagua mtu perfect ambaye unajua huyu hata kama hana au anacho, ni baba perfect kwa mtoto wangu. Unajua perfect sio kama awe na pesa nyingi. No, lakini unajua kabisa baba sahihi kwa mwanangu au ni mtu sahihi ambaye mimi nahitaji kuzaa naye.
Baba sasa.
Kwa sababu kuna makosa, hakuna kosa kubwa kufanya kama kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kwako. Itakutesa hiyo, itakuumiza pia.
Kwa ile umelitoa kwa ushauri ya Amber Lulu, lakini unajua kila kitu akitoa ushauri either amepitia, either ni taratibu ambazo yuko nazo sasa hivi. Kwako hizi changamoto umezipitia?
Hiyo mtu unajua unavyompa ushauri mtu asiangalie kwamba nimepitia au sijapitia au ndo ninapitia. Aangalie kile ambacho mimi nimemshauri. Kwa sababu pengine nimeona au nimeshuhudia au ndo nitaenda kuona. Yes.
Lakini kwenye umri wa kuzaa wewe kwako ulikuwa sahihi.
Ulikuwa sahihi, ndo muda ambao nilisema mimi nataka kuzaa nikiwa na umri fulani. Na ndio maana sikuzaa miaka yote. Mimi ndugu zangu wote wamezaa wakati wako wadogo sana. Mimi peke yangu nimezaa nikiwa na umri ambao ninao. Kwa ni kitu ambacho nilishasema, nilishakiona katika familia yetu, nikasema hichi kitu sikitaki. Mimi nitazaa nikikiona uhitaji wa kusema sasa hivi nahitaji kuita mama. Yes.
Amber Lulu, tukiwa tunaelekea kumaliza interview yetu, ni kwamba kiukweli kama ulivyosema mtoto wako anajua kabisa mama ni wa mtandao, lakini pia ukweli tunajua Amber Lulu kwenye mtandao ulianza vipi. Sasa na mtoto anakuwa na ni mtoto wa kike, utaweza vipi kuweza kufunika yale mambo ambayo yalipita huko nyuma?
Nadhani hiyo ni picha nzuri sana yeye kuona kile nitakachokuwa namwambia ni picha nzuri kuona kama mama alipitia au alishakifanya. Kwa hiyo kitakuwa yani ile itakuwa ni funzo kwake. Sio kwamba aige. Ile itakuwa ni funzo kwamba mamangu alipitia huko, alitoka huko na sasa yuko wapi. That's why anajitahidi sana kupambana. Ila akija kuniona hivi, akija, mbona mamangu alikuwa hivi, mbona lakini mbona nimeishi vizuri, mbona ana hela, mbona hajanilea katika haya mazingira. Yaani ile ni darasa yeye apitie, aone mamangu alikuwa hivi. Hataki yeye kuiga vile. Yes.
Nikushukuru ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Salim, na kuomba na nakushukuru na kuomba uendelee kutazama Global TV Online.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.